He, vipi mbona mapema hivi? Umeshafika dukani mara hii? Zamu, hebu njoo kae hapa. Ulikuwa wapi? Nilikuwa nakutafuta. Ulikuwa wapi bibi?
Inaonekana na njaa huyu, muandalie chakula. Mimi naenda dukani, nitarudi sasa hivi.
Hebu twende. Haya, kaa hapo eh. Nikuandalie chakula, umesikia? Naam.
Halo.
Niambie Bizamu.
Zubeda, kama nilivyokuambia jana, kivuli nimeshafanikiwa kukikamata na ufahamu wote nimeushikilia. Leo muda huu ninavyokuambia, nimepokea taarifa kuwa Zamu ameshaonekana kwa baba Zainabu. Yeye amepiga simu kuwa amemuona Zamu. Sasa nimekupigia ili unipe mwongozo ndugu yangu, nifanyeje?
Hapo sasa ndo kumekaa pazuri. Ngoja tumpe kazi hii Mama Emi, maana yeye kwa sasa ana nafasi kubwa sana ya vita kushinda sisi.
Sawa, itabidi achangamke. Kama Zamu atafika hapa nyumbani, hii kazi itakuwa ngumu kuliko ilivyokuwa sasa.
Kuwa na amani ndugu yangu, hilo jambo lishaisha.
Ona naloga mwana mama huyo, mama huyo, mchawi anaua, mchawi ana huruma.
Halo Mama Emi.
Halo Zubeda, vipi hali yako?
Salama tu, nimekutafuta kukueleza jambo. Kuna dharura imetokea na wewe ndiye ambaye unaweza kushughulikia dharura hiyo, nikiwa nimepewa mamlaka kama kiranja. Kwa unyenyekevu mkubwa na kuagiza, nenda kwa mzazi mwenzie Mama Zai ukamchukue Zamu umpeleke nyumbani kwako jua itakapozama.
Tutakapokutana na kiongozi tutapata mrejesho.
Sawa, nimekuelewa mshirika.
Mama Zainab, Mama Zai.
Mume wangu. Mume wangu, utaniona jeuri kila siku. Nilishakukataza kuniita hivi.
Kwani kuna tatizo hapo mke wangu?
Wewe tatizo hulioni au unamtaka mkeo? Sema kama unamtaka, kwani mimi sina mtoto? Ukishindwa kuniita jina la watoto wangu, niite tu mkeo, inatosha.
Mimi sioni shida ya aina yoyote. Zainabu ni mwanangu na wewe ni mke wangu. Ina maana unamkana mtoto wangu sasa, sio wa kwako?
Mimi sina maana hiyo, ila sitaki tu. Hivi ikatokea tupo kwenye shughuli ukaita jina hilo, je, nani atakayesimama? Sijakataa, Zainabu ni mwanangu, si nimeolewa na baba yake. Lakini ukazoea kuniita hivyo, ipo siku itatokea mkanganyiko. Na unajua fika mzazi mwenzio alivyo Mswahili, si unamjua yule?
Sawa, Zamu yuko wapi? Nataka nimrudishe saa hizi.
Kwani hukutoka naye?
Si nilikuacha naye hapa tena ukamchukua wakati mimi natoka?
Huenda atakuwa huko uani.
Mimi nimepita mlango wa uani sijamuona. Halo Zainab, Zamu amefika huko? Mimi nimemwacha hapa nyumbani na bibi yake. Nimerudi hapa nyumbani sijamkuta, na bibi yake hajui Zamu ameenda wapi.
Sitaki mniletee ushubwada. Jana ulinipigia simu mwenyewe ukaniambia Zamu ameonekana na mkeo akathibitisha kwamba yuko naye pale sebleni. Nakuja hapa Zamu aonekane, namtaka mjukuu wangu. Oho, patachimbika hapa. Nawapa masaa tu, namtaka mjukuu wangu. Wewe nengeneka tu na mke wako.
Mchawi anaua nyie, mchawi ana huruma.
Zahma gani mume wangu tuliolitafuta hii?
Kelele zake nimezizoea, kwani huyo mjukuu ni wa kwake peke yake? Kwa hiyo anajiongelesha ili mradi kwamba aonekane yeye ndio mwenye uchungu kupita watu wote. Asikutie pressure kwa kuwa Zamu aliondoka nyumbani toka tangia juzi. Mimi nakwenda kuripoti polisi.
Sasa unataka kwenda polisi kufanya nini? Unataka kwenda kumshtaki mzazi mwenzio? Usiniletee mabalaa hapa.
Unajua mke wangu, ili swala sio la kulipuuza kabisa. Mwaka wa 10 huu tonga tufunge ndoa we na mimi, na tumehangaika hospitali zote za hapa mjini. Hakuna daktari sio mjua sisi, na hakuna hospitali ambayo hatujawahi kwenda we na mimi, lakini hakuna matokeo yoyote. Tumekunywa madawa mpaka tukikatiza mtaani tunanuka kama famasi. Mbaya zaidi, madaktari wote tunaokutana nao wanatuambia hatuna matatizo ya kizazi. Sasa mimi najiuliza shida ni nini? Nimekaa nimetafakari, nimeona hebu tujaribu upande wa pili kwanza, maana hili kama aibu mke wangu.
Nimekuelewa mume wangu.
Ila si unajua uzazi ni mipango ya Mungu. Hata twende wapi, kama Mungu hajapanga ni kazi bure tu. Sasa umesema upande wa pili, ina maana unamaanisha twende kwa waganga kienyeji?
Ndiyo mke wangu, maana tumehangaika tiba za kizungu tumeshindwa. Naona tuhamie upande wa pili wa tiba za Kiswahili.
Nani amekwambia kama tiba za asili ni waganga wa kienyeji? Wewe labda useme tujaribu kwa washirikina. Sikia mme wangu, inawezekana kwamba mimi ndiyo nina hamu sana ya kupata huyu mtoto, lakini siwezi kufanya shiriki. Hata vitabu vya Mungu vishatukataza hayo mambo. Mungu mwenyewe akiamua nitapata tu mume wangu.
Kwenda kwa waganga sio dhambi mke wangu. Hatuendi kumloga mtu sisi. Sisi tunakwenda kwa jambo letu jema kabisa.
Kwa hiyo unahisi tumelogwa au? Mume wangu, ukisikia mtu mchawi basi alianza kama wewe hivyo. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Kama unafanya wewe fanya, na usisahau kuwa waganga ni wagombanishi. Watakupigia ramli huko, alafu watakwambia mama yako ni mchawi au ukoo wako hawataki wewe upate mtoto.
Mchawi anaua nyie, mchawi ana huruma.
Vipi ndugu yangu, mbona sikuelewi?
Ndugu yangu nimekwama, weka niwakilishe tu.
Ah, usijali ndugu wangu, nitafikisha taarifa.
Vipi hapa? Mbona mshirika mmoja simuone hapa? Hebu nipeni mrejesho wake.
Bibi Zamu amekwama, nimetoka kuwasiliana naye muda sio mrefu.
Ila ameniambia amefanikiwa kukamata kivuli pamoja na nafsi yake.
Sasa anakwama wapi? Kubeba mwili ni kitu ambacho kinamshinda au anatujaribu?
Mama Emi, Bibi Zamu ni mashine ya kazi, na kama ungepewa wewe familia yake saizi tushakusahau. Omukulu Ubalogi, mpe muda mshirika. Akifanikisha hili, tutakuwa na usafiri bora kuliko hema zote zinazotumika katika anga tulivu. Na mimi kwa upande wangu nahakikisha hatutoishiwa mafuta wakati wowote.
Umukuru Obalogi, ninaombi kwako mkuu, ninaomba tuimize jambo letu, Emi aliwe mapema. Nimeanza kuhisi hatari kama tutachelewa.
Ondoa wasiwasi mshirika, hakuna hatari yoyote. Tulipanga sherehe yetu tuifanye baada ya siku 7, lakini nimepokea ombi kwa ndugu zetu wa anga nyepesi, wanatamani na wao wahudhurie vikao vyetu. Kwa sasa, kwa vile hatuna ndege, basi tutamtumia Emi kwa masafa mafupi.
Huoni kama nyama yake haitakuwa tamu?
Tumeagiza mpishi mzuri sana, tena huyo anapika mpaka mawe na anaiva. Zubeda, ukitoka hapa nenda kamjulie hali Bibi Zamo, ili kama anahitaji msaada basi tumsaidie.
Sawa, heshima na utawala uwe kwako.
Omukulu Obalogi, naomba nikupe ujumbe kidogo. Juzi nilihudhuria kikao cha watawala wa anga nyepesi. Walinieleza juu ya kuteuliwa kiongozi wa anga zote. Majina yaliyochaguliwa kwa upande wa jumuiya yetu ni mawili tu, ila walitaja moja ambalo ni jina lako, ila hilo lingine wamesema watalitaja kwenye kikao kinachofuata.